Usije ukajuta kama Yuda. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema usimsaliti Yesu, usije ukawa kama Yuda. Bwana asifiwe sana. Ni serikali. Huyu ni mtumishi ambaye alikuwa anamfahamu Yesu kama wewe leo, lakini kwa sababu ya pesa aliamua kumsaliti Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini mwana wa Mungu, nataka nikuambie mchana wa leo, usimsaliti Yesu kwa hali yoyote itakayojitokeza mbele yako. Usimkane Yesu kwa sababu ya hali yoyote itakayojitokeza mbele zako. Bwana asifiwe sana. Ni serikali. Yaani ng'ang'ana kwa ajili ya Bwana. Ng'ang'ana kwa ajili ya Yesu kwa sababu mwisho Yesu ndio mwisho. Ndio maana akasema sehemu nyingine nyinyi ni mwanzo tena ni mwisho. Kwa hiyo mkubali usije ukamsaliti kwa sababu ya kitu chochote. Bwana asifiwe. Ni serikali. Tutapata andiko katika Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi wa 8. Naomba wasomaji wa Biblia maana sitawachukulia muda. Mathayo 27. Mathayo 27 1 mpaka 8. Naomba mmoja anisomee.
Nasoma Mathayo mlango wa 27 mstari wa kwanza. Nayo inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa sisi. Yaangalieni haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka. Akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni.
Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neno la mchana wa leo linatuambia kwamba nitasoma. Akasema, na alipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote, wazee na watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakafunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunamuona Yesu kuwa hawa watu walikuwa wamekusanyika wakafanya shauri. Yesu hakuwa na hatia, lakini walifanya shauri kumsaliti Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini mchana wa leo mimi nakwambia ni zamu yako, maana Yesu amemaliza. Bwana asifiwe sana. Yawezekana sasa hivi na wewe adui anakuhubiria namna ya kumsaliti Yesu. Lakini nataka nikwambie usimsaliti Yesu. Kwa sababu Yuda alipotamani moyoni mwake kumsaliti Yesu kwa sababu ya pesa, ilifika sehemu hiyo pesa haikumsaidia. Akatupa hizo pesa kwa sababu hizo pesa hakuna chochote kilichomsaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka na mimi ya mchana wa leo nikwambie mwana wa Mungu, usikubali kumsaliti Yesu kama Yuda alivyomsaliti kwa sababu ya pesa. Kwa sababu watu wengi sasa hivi adui anakuhubiria kwamba kwa sababu sherehe imepamba moto, mpaki kwanza Yesu. Lakini tukisoma Biblia inatuonyesha kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na vita, tetemeko. Kwa hiyo dalili za Yesu kurudi ni hizi. Na imesema hakuna budi. Hata tukiomba sana, kama neno ndio linatimia, litatimia tu. Kwa hiyo jambo moja, shikilia mwana wa Mungu, usimsaliti Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Usimsaliti Yesu kivyo vyote. Maana yawezekana adui anakuhubiria kwamba kwa sababu tohara imefika na umewekewa kilindo la pombe, umpaki Yesu. Usimpaki Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana aliposhauriana kumsaliti Yesu, Majira ndio hizi. Hata tukiomba vita isitokee, lazima itokee, maana neno limeshasema na imesema haitapotea hata yote moja, ni lazima itimie. Bwana asifiwe. Sikia. Kwa hiyo neno linatuambia kwamba Yuda alimsaliti Yesu kwa sababu ya pesa. Yawezekana sasa hivi na wewe shetani anakuhubiria kwa sababu hizi sherehe zina nguo mpya, kwa sababu hii sherehe utanunuliwa nini? Unamsaliti Yesu. Mwambie mwenzako usimsaliti Yesu. Tumekuja tupu, tutarudi tupu. Hata kama una begi la nguo hivi, hata kama una akaunti ya pesa, lakini siku ya kufa kwako hautaenda na pesa. Ndio maana hapa tukisoma habari ya Yuda, hakwenda na pesa. Alimsaliti Yesu na pesa, lakini hakwenda na pesa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako tena usimsaliti Yesu kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mstari wa tatu akaendelea kusema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Bwana asifiwe sana. Yaani baada ya moyo wake kumhubiria apokee hela amsaliti Yesu, moyo wake yani ni huzuni ilijaa moyoni mwake. Ndipo alipofunguliwa macho akaanza kujuta kwamba kwa nini nimemsaliti Yesu kwa sababu ya hii. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa hivi akili za watu zimehamishwa kwenye masherehe. Kama Yuda alivyohamishwa akapelekea moyo wake pesa, akaamua kumsaliti mtu mwenye thamani, mtu anayeweza kumwokoa, lakini mwisho wake ilikuwa aibu kwake. Hakutaka hiyo pesa na moyo wake hakuupata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwana wa Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Ulikotoka ni mbali, unakoelekea ni karibu, na dalili ndio hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akasema, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya pesa. Akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyokuwa na hatia. Bwana asifiwe sana. Akaanza kujijutia moyoni mwake kusema, nimekosea nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia. Kama wewe sasa hivi unakumbuka Yesu alivyokutoa, lakini kwa sababu ya sherehe zilizoko mbele yako, kwa sababu ya mtoto wako, unaamua kumkana Yesu, hii utajitia. Bwana asifiwe sana. Kabla hujajitia, jitie ufahamu kwamba haya ni mambo ya kupita tu, ni mambo yanayokuja na kupita. Usijivunie kwa ajili ya mtoto, maana sehemu nyingine ukisema Biblia inasema heri tumbo ambalo halijazaa. Kwa sababu gani? Unaweza ukajivunia kwa ajili ya mtoto, lakini siku ya siku huyo mtoto asiwe msaada kwako. Lakini tujivunia huyu Mungu aliyetupa neema. Bwana asifiwe sana. Maana unakuta sasa hivi akili za watu wamehamia huku, wamehamia upande mwingine. Usimsaliti Yesu kwa ajili ya jambo lolote. Usije ukajitua siku zako uliookolewa. Bwana asifiwe sana. Wengine tulikuja tukiwa wagonjwa, tulikuja tukiwa hatuna watoto, tulikuja tukiwa na mizigo mizito, lakini baada ya kuondolewa mizigo leo unataka kumsaliti Yesu. Mwambie mwenzako usimsaliti Yesu. Hata kama hali ni tete, hata kama ikoje, lakini usimsaliti Yesu kwa sababu wakati mliopo ni mfupi, tutapata raha. Bwana asifiwe sana. Yesu ametuahidi kwamba anaenda kuandaa makao. Nani ataingia hapo? Jipigie mahesabu kwamba hiyo sehemu iliyoenda kuandaliwa, nani ataingia? Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo kwamba yawezekana watu wanakunena vibaya ili kukukatisha tamaa. Yawezekana unaambiwa siku ya kutahiri utamwanza mume wako, kwa sababu ya hayo maneno unavunjika moyo. Shetani anaweza kuambia basi mpaki Yesu, fanya hivi kwanza. Usikubali. Bwana asifiwe sana. Mtazame Yesu, mtazame Mungu. Bwana asifiwe. Usije ukajutia kama Yuda, usije ukalia kama Yuda kwa kumsaliti mwana wa Mungu asiyekuwa na hatia. Bwana asifiwe. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, hakuwa na hatia, lakini alitafuta njia ya kutuokoa sisi wanadamu. Bwana asifiwe.
Mathayo 26:14. Wakati huo mmoja wa wale 12, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nani mtakaye Nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mara ya kwanza tuliona kwamba walifanya shauri. Sasa tunaona mara ya pili akiuliza kwamba mtanipa nini ili niweze kumsaliti.
Mm. Amen.
Inaonyesha ya kwamba hawa watu waliokuwa wakimtafuta Yesu hawakuwa wanamfahamu, lakini alitafutwa mtu ambaye alimfahamu Yesu ili aonyeshe kwamba Yesu ni yupi.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini anasema hivyo? Hata hapa sasa hivi kanisani mchungaji akitakiwa au mshirika akitakiwa, anatafutwa mtu kwetu atakayesema huyu ni nani. Ukisoma sehemu nyingine akasema nikimbusu tu huyo ndio Yesu, maana Yesu alikuwa anafanana na wanafunzi wake. Akawa anaulizwa tutamjuaje ni yeye? Akasema yule mtakayembusu ndiye Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kuambia mwana wa Mungu, usije ukawa chanzo cha mwenzako kushindwa safari. Usije ukawa msaliti kwa mwenzako kama Yuda alivyomsaliti Yesu kwa kuwa anamfahamu. Bwana asifiwe sana. Mfahamu mwenzako, msaidie mwenzako. Mfahamu mwenzako, mtie nguvu mwenzako. Mfahamu mwenzako, mfunge jeraha. Bwana asifiwe sana. Maana inawezekana unanifahamu, lakini kunifahamu kwangu na unataka kunisaliti nishindwe safari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usiwe kama Yuda aliyemsaliti Yesu mchana. Bwana asifiwe sana. Usimsaliti Yesu kwa sababu ya jambo lolote, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana ukishamsaliti Yesu utajuta. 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 Bwana asifiwe sana. Akasema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaangalia andiko lingine kwenye Luka 22 mstari wa 3. Luka 2:20 na Luka 2:3. Luka 22 mstari wa 3 mpaka wa 6. Naomba mmoja.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwepo majibizano.
Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa Biblia inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariota, naye ni mmoja wa thenashara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani alimuingia nani? Mwambie mwenzako, angalia shetani asije akakuingia. Kwa sababu Yuda alikuwa ni mtu mzuri, lakini tunaona Biblia inasema shetani alimuingia ili aweze kumsaliti Yesu. Na wewe angalia hichi kipindi tuliopo. Angalia safari tuliopo. Shetani asije akakuwahi. Moyo wako ukamkana Yesu. Moyo wako ukamsahau Mungu. Moyo wako ukamsaliti Yesu. Kama Yuda alivyomruhusu shetani kuingia moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Tutawezaje kumpinga shetani asiingie ndani ya mioyo yetu? Kwa kuja ibadani, kwa kuomba, kwa kupendana, ili tuweze kubebeana mizigo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tukipewa roho ya upendo ikiwa ndani yetu, huwezi ukamsaliti unayempenda.
Mm.
Biblia inatuambia wasiwasi kwamba upendo haihesabu mabaya. Lakini tunamuona hapa Yuda baada ya kuingiliwa tu na shetani alimsaliti Yesu. Tena aliulizwa unataka nini? Akasema nataka pesa. Bwana asifiwe sana. Na wewe sasa hivi unaweza unaulizwa unataka nini? Unasema nataka niheshimiwe na watu. Heshima ya watu nawapeleka watu nini? Kaya ile ngangito lore. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa hivi tukiambiwa tufanye hivi tusifanye.
Ingia. Maana naona sasa hivi watu hata kuja ibadani, washirika kabisa, unaenda kutumikia ibada zingine kwa sababu ya pesa.